Sasa Mungu kama unaniokoa, niokoe. Kwani mpaka nijenge safina?
Amen.
Wewe ni Mungu Bwana. Ngoja niwaambie, wapendwa wengi wako hivyo. Kwamba kama ni Mungu, yes ni Mungu Bwana. Sasa niokoe. Kwa nini niombe? Ngoja nikwambie. Soma ile Zekaria 12 mstari wa 10. Anasema kuna neema ya maombi. Haleluya. Kuna neema ya maombi, yes.
Amen.
Soma Korinto wa pili sura ya 8, anasema kuna neema ya utoaji. Mwingine anasema kama neema inatupa vitu vyote free for free, kwa nini nitoe sadaka?
Amen.
Si neema ipo? No.
Amen.
Kuna neema inakufanya utoe.
Yes.
Kuna neema inakuamsha usiku, amka uombe. Kwa hiyo wewe mwenye neema ya kuomba hutaki kuomba kikawaida, unatakiwa uweke bidii.
Amen. Amen.
Paulo anasema nalifanya kazi kwa bidii zaidi kwa sababu kuna neema iko juu yangu.
Yes. Amen.
Anene aseme amen.
Amen. Amen.
Ah, kuna watu bado. Haleluya.
Amen.
Nimesema hii point ina neno la unabii, hii point nairudia tena. Haleluya.
Amen. Amen.
Yaani Mungu akikupa neema, watu wengi hatujui kushirikiana na nini?
Na neema.
Neema. Kwa kuna watu tuna neema za ajabu hatuzitumii. Hatuzitumii. Baadaye maisha yanakuwa magumu. Lakini kuna vitu Mungu alikupa. Kuna uwezo Mungu ameweka ndani yako ambao sio wa kawaida, lakini umekataa kuutumia.
Yes. Amen. Amen. Mm.
Mungu amekwambia jenga safina, we hutaki. Unasema Mungu kama unataka kuniokoa, niokoe tu.
Mm.
Neema haifanyii kazi hivyo. Ndio maana ni muhimu watu wa Mungu tuwe na akili. Sema akili.
Akili.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna vitu vingi ambavyo sisi watu wa Mungu hatupate matokeo makubwa. Na wakati nguvu tulionayo, Mungu uwezesho tulionao ni mkubwa sana. Kwa nini hatupate matokeo makubwa?
Yes.
Hatujui kutumia ile nguvu.
Amen.
Hivi kuna mtu anaelewa vizuri?
Amen.
Nenda kwa watu ambao hawana Mungu. Angalia wanaofanya biashara. Wewe angalia wanaofanya biashara. Angalia wanaamka saa ngapi? Angalia wanalala saa ngapi? Angalia wanafunzi ambao hawana Mungu wanavyosoma. Angalia wenye Mungu wamerelax, wanasema nitamwomba Mungu, nitafunga na kuomba. Neema haifanyi kazi hivyo. Kuna neema Mungu amekupa, unatakiwa uwe mstari wa mbele.
Amen. Amen.
Paulo anasema nalifanya kazi kupita wao wote kwa sababu kuna neema Mungu amenipa.
Amen. Amen.
Neema sio kibali cha wewe uishi maisha ya kiholela.
Mm.
Neema haikupi kibali kwamba ndio urelax unashinda nyumbani masaa 12, hakuna ratiba ulionayo, hakuna ulichokifanya, hujasoma neno, hujaomba, unasema huu ni mwezi wa neema. Hautaona neema kwa namna hiyo.
Amen.
Neema inakutaka uamke asubuhi useme Mungu ameshanipa neema ya kupata kazi, mbona sioni kazi kwenye maisha yangu?
Amen.
Unaamka unaenda kuitafuta kazi mahali ilipo.
Amen.
Kuna vitu vitatokea ukichukua hatua.
Amen. Yes.
Narudia tena, kuna vitu vitatokea ukichukua hatua.
Ndio.
Narudia tena, kuna vitu vitatokea ukichukua hatua.
Amen.
Kuna vitu vitatokea ukisema imetosha.
Amen.
Ninataka nione historia yangu inabadilika.
Amen.
Nataka nione Mungu anaandika historia mpya katika maisha yangu.
Amen. Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen. Amen.
Haleluya. Hizo amen ni dhaifu. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Paulo anasema nilipewa neema. Mimi nilikuwa sistahili kuwa mtume. Baada ya Paulo kupata neema alifanya nini? Aliwaacha kina Paulo, kina Petro. Awe anasema jamani, unajua wakina Petro mimi walinitangulia kumjua Yesu. Oh, wakina Yohana walinitangulia. Paulo hakusema hivyo. Paulo alisema kwanza mimi nilikuwa sistahili. Cha pili muda niliobakiza ni mchache kwa sababu wenzangu walishamjua Yesu mapema, walishafundishwa maombi mapema, walimuona Yesu anavyoponya, waliona Yesu anavyofufua.
Amen. Amen. Ndio. Amen. Amen.
Haya yote mimi sikuyaona. Kwa hiyo mimi natakiwa niongeze bidii zaidi.
Amen.
Wakati Paulo anaongeza ile bidii akajikuta anajua namna ya kuitumia.
Amen.
Kuna watu walikutangulia utashangaa umewapita.
Amen.
Kuna watu walikuacha mbali sana, lakini wewe mwenye uchungu unayesema mimi ninataka nifanye zaidi kwa sababu ninajua kuna neema Bwana amenipa.
Amen.
Na kuhakikishia katika jina la Yesu utatenda mambo makubwa, utafanya mambo makubwa, biashara yako itaongezeka, familia yako itakuwa na amani, uchumi wako utapanda juu zaidi, kwa sababu umesema ninataka nifanye zaidi.
Amen. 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 Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna neema Mungu ametupa kubwa, lakini unakuta mtu mwenye neema yuko Instagram masaa matatu huko Instagram unavuruga vuruga vuruga. Alafu unaweza kusema unajua mimi maisha yangu ni magumu, huko mahali unapiga piga story. Mungu ameweka neema ya maombi. Ungeenda mahali ukaanza kunena shakatakoria saka babaya, kuna vitu vingetokea.
Yes. Amen.
Ungechukua Biblia yako ukaanza kusoma. Mwingine anasema unajua mimi sasa hivi sijui tena nifanye nini. Jamani, neema Mungu alizotupa tukiamua. Hebu sema tukiamua.
Tukiamua.
Sema tena tukiamua.
Tukiamua.
Haleluya.
Amen.